Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Kitunze kidumu ni mojawapo ya misemo maarufu ya Kiswahili inayosisitiza umuhimu wa utunzaji wa vitu ama mambo muhimu. Usemi huu kwa hapa nchini Tanzania unanikumbusha shule za vipaji maalum zilizovuma miaka hiyo, zilizotoa viongozi bora wanaotumikia taifa hili katika nyanja mbalimbali, kusaidiana na wananchi. Shule ya sekondari ya wasichana Msalato ni miongoni mwa shule hizo. Imemilikiwa na serikali baada ya kuchukuliwa kutoka katika taasisi ya dini. Shule hiyo yenye kidato cha kwanza hadi cha sita iko mbali wa kilomita 10 kutoka Dodoma mjini.
Shule ilianza kama shule ya kanisa, ilikuwa inamilikiwa na kanisa la Anglican, wakiwa wameanzia sehemu inaitwa Mvumi, baadaye ikahamia hapa Msalato, ikiwa na wastani wa wanafunzi 200 mwaka 1961. Na kihistoria na taarifa zinazoonyesha mwaka 1962 shule hii ilichukuliwa na serikali. Na kutoka hapo serikali imekuwa ikihudumia na kuboresha mazingira mbalimbali, na kwa sasa tuna wastani wa wanafunzi 580, lakini shule ina uwezo wa kuchukua wanafunzi 700 kama wakiwepo wote vizuri kabisa kwa vidato vyote.
Kama mwalimu mkuu alivyotueleza, shule hii ni kongwe kwani ilianzishwa mwaka ambao Tanzania ilipata uhuru ikiwa ni miaka 53 iliyopita. Kwa sasa hali ya miundombinu katika shule hiyo hususan mabwenini ni changamoto.
Ya changamoto kubwa ilikuwa ni uchakavu wa majengo. Majengo yake yalikuwa yamechakaa sana. Nikisema sana nafikiri mwandishi unanielewa, ilikuwa imechoka sana. Majengo yamebomoka, ceiling board juu zimebomoka, wiring system ina shida. Ilikuwa mvua ikinyesha tu lazima umeme ukatike, sababu nyaya nyingi zilionekana ziko wazi. Kwa hiyo ilikuwa imechoka. Na tulikuwa tunaendelea kuomba serikali inarekebisha kidogo, ikarekebisha sehemu kidogo ya system ya maji taka, lakini bado majengo yakawa ni changamoto kubwa.
Je, wanafunzi wa mwaka wa kwanza walikuwa wanachukuliaje hali ya uchakavu wa majengo?
Ya kwanza wengine walikuwa wakija tu wanagoma. Hapo akija tu na mzazi amepeleka mzigo bwenini, hataki shule. Kwa wazazi wengi walikuwa wanaondoa watoto wao hapa kwa kuangalia tu mazingira, na anakuambia wazi kwamba mkuu, mazingira no, siwezi kumwacha mtoto wangu hapa. Lakini ilikuwa usiku mvua ikinyesha, majengo yetu mengi yalikuwa yamezikwa na asbestos. Asbestos zilikuwa zinatoboka na kutoboka kwake ni kubali na katika kipande fulani. Kwa kuwa mvua inanyesha. Mvua ikinyesha mwanafunzi aliyelala usawa ule wa pale inabidi amke, ahame. Yote inamfanya asiwe vizuri katika kusoma. Lakini pia tuna wadudu, popo, panya, kwa sababu ya uchakavu wa ceiling board pia wakuwa wanasumbua sana. Kuleta harufu mbaya, kuzunguka kwenye vifaa vya watoto. Kwa hiyo kimsingi mazingira kwa mtoto yani hafurahii, akiwa bwenini hafurahii, ni malalamiko mara kwa mara. Kwa anajaribu kuziba, lakini unaziba kidogo, kesho itabomoka tena. Kwa hali haikuwa nzuri kabisa. Kwa hiyo tunashukuru baada ya muda serikali ya awamu ya 5 imeliona hilo. Kwa hiyo tunashukuru, tunaipongeza. Kwa hiyo shule yetu imeingizwa katika mpango wa kukarabati shule kongwe. Na sasa hivi ninavyoongea shule iko katika mazingira mazuri sana. Kwa hiyo tunashukuru, tunafurahi kwamba mazingira yamebadilika, yamekuwa mazuri, jambo ambalo tunajua kabisa litaongeza sana ufaulu wa watoto ambao wanaona changamoto, na pengine wale waliokuwa wanafikiri Msalato sio mahali pa kuja, kwamba ni pabaya, watakuja sasa.
Kuna usemi usemao kipya kinyemi. Nilipata kuzungumza na baadhi ya wanafunzi ili kujua watakimbia tena.
Wakati nilipofika hapa Msalato Sekondari, mabweni yalikuwa ni mabaya kwa kiasi kikubwa sana. Lakini mpaka sasa wametokea watu wanaitwa Tai, wameweza kufanya ukarabati wa hali ya juu kwa mabweni yote 8. Kwa hiyo hii imetupelekea sisi urahisi katika hali ya kusoma. Sasa hivi tunasoma vizuri kuliko wakati ambapo mabweni yalikuwa ni mabaya. Nilijisikia vibaya kwani niliona hali niliyoikuta hapa ni hali ngumu zaidi kuliko nyumbani. Nyumbani mahali pa kulala ni pazuri, tunalala sehemu nzuri. Nilijisikia vibaya kiukweli, hali nilikuwa nalia. Lakini kwa sasa hivi yani ni pazuri mpaka utamani kurudi nyumbani.
Nimefika hapa mwaka 2015 Msalato Sekondari nikiwa form 1 na sasa hivi nina miaka 3, niko form 3. Kwa kweli for the first time nimefika hapa, hali ilikopo ni mbaya. The toilets zilikopo ni mbaya. Yani the school, yani for real nilikuwa heartbroken. Sikufurahi kufika hapa. Nitamani kuondoka. But I was surprised kurudi sasa hivi, I found the school was very nice, mazingira yako vizuri, and even the heart ya kwamba nataka ni shift to another school ilipotea because I thought I found a place ambayo nilikuwa nikidream of since I was primary. And actually the toilets, I would like to talk about the toilets kwa sababu zilikuwa ni mbaya kiasi ya kwamba yani you was never happy to visit them. But right now, and I feel like even wasting my time there because it's really nice and I'm so happy and I'm proud of my government. Tulivyoambiwa kwamba kuna marekebisho, tutegemea kwamba labda yatakuwa ya kawaida tu, labda madarasa yanawekwa taa, vitu kama hivyo. But nimerudi sasa hivi nimekuta kitu ambacho yani kiko tofauti kabisa. And even akisema ni million dollars, it is really million dollars because it's something very nice. And I'm so happy. Ningependa kuwashauri wanafunzi wengine ambao wana ndoto ya kuja Msalato. I know mimi mwenyewe nishai kuongea nasty stuff, but kama ushai kusikia vitu kama hivyo kuhusu Msalato, kama Msalato ni mbaya, girl, utakuwa tu ufute that thing in your head because it is so different now. The school is very nice and education is very good, and I hope our performance pia itapanda zaidi hapa tulipo.
Hali halisi iliyokuwepo pale nilipofika form 1, kikweli hasa hususani upande wa vyooni pamoja na kule bafuni, hali ilikuwa inatisha. Kwa kwanza, maji ilikuwa ni shida ambapo mabomba mengi yalikuwa yameziba. Kitu kingine, tanks zilikuwa hazifanyi kazi. Kitu kingine pia, mabomba yalikuwa yamepasuka, hata pale tunapoenda kufrashia palikuwa pamepasuka. Wadudu walikuwa wanatoka, hakika kulikuwa kunatoa harufu na kulikuwa kunasikitisha sana. Alafu kitu kingine, katika upande wa mabafuni kulikuwa hakuna hizi carpet ambazo zina separate bafu moja na nyingine. Yaani kiasi kwamba mtu akiingia kuoga basi yani ni unachunguliana tu tuseme. Lakini kwa sasa hivi tunamshukuru Mungu ametuwekea carpet ambazo zinatumika kama mlango tofauti na ile mwanzoni. Hakika tunashukuru TAI pamoja na shirika la nyumba, vile vile serikali, asanteni sana kwa kusikia kilio chetu.
Nilipofika hapa shuleni, hali ambayo nilikuta sio nzuri sana, lakini kiukweli ilikuwa ni hali mbaya, hasa katika mabweni, maana kuanzia tu vitanda vingine vibovu, taa hakuna, bweni moja unaweza kukuta taa moja, mabomba yalikuwa hayatoi maji vizuri, kwa unakuta ni shida ya maji ilikuwa kubwa sana. Na hii ilikuwa inapelekea wanafunzi kuchelewa hata asubuhi madarasani, maana wanafunzi 600 wanategemea bomba moja. Kwa hiyo inakuwa sio rahisi sana kwa wanafunzi kupata maji kwa haraka na kujiandaa kwa ajili ya kwenda katika masomo yao. Lakini shukrani zangu nyingi ziende kwa TAI pamoja na Shirika la Nyumba la Taifa ambalo wamejitokeza katika kukarabati mabweni haya, nasi tunawashukuru kwa uwezo wao walivyojitolea, na Mungu awabariki. Na kwa kweli walichokifanya ni kitu kikubwa, kukarabati kuanzia mabweni, mabomba, laundries ambazo zilikuwa hazifanyi kazi na zilikuwepo tu yani kama majengo, lakini kwa sasa tunaziona zikifanya kazi, sehemu za kufulia, kunyoshea, zote kwa sasa zinatumika. Mabwenini na penyewe wametengeneza kuanzia vyoo, mabafu, vitanda, sakafu na vingine vyote. Kwa hiyo tunawashukuru sana, wameweza kutuletea maji ambayo kwa sasa tunaweza kupata maji vizuri zaidi kila tunapohitaji. Umeme sasa hivi tunapata vizuri. Kwa hiyo tunawashukuru sana, tunaishukuru serikali kwa kuona hali yetu, nasi wametusaidia sana katika kuendeleza elimu yetu. Kwa sasa tunaweza tukasoma vizuri na tuna uhakika wa mazingira salama zaidi tukiwa hapa shuleni kuliko ilivyokuwa hapo mwanzo.
Yaani zamani nilikuwa jamani nikichukua ndoo ya mtu na ambavyo niliibiwa tokea form 1 ilikuwa ni shida. Afadhali sasa hivi kwamba sasa hivi naweza nikafua hapa mtu anisumbue. Lakini zamani mtu anawahi kwamba ukitoka hii nimesha ndoo yako, unakuta mtu mmoja kawai ndoo 5, ukienda kumuomba sema nafulia zote. Ukichukua kwa bahati mbaya anamwaga nguo zako basi. Kwa Kwa ndio ilikuwa changamoto kubwa, maji unasubiria foleni ndio unaendelea kufua. Sasa hivi kwa kweli naona afadhali, yani imerahisisha kabisa, maana muda wote ule unaojisikia kufua nakuja nafua, maji yanatoka masaa 24, sio kama ile kipindi kile maji yanatoka asubuhi, jioni. Basi.
Changamoto za kiuongozi ambazo zilikuwepo kabla mabweni hayajakarabatiwa ni nyingi. Tukianza katika swala zima la usafi. Ukiangalia mabweni yalikuwa yamechakaa sana. Ukichukulia mfano katika sakafu. Sakafu ilikuwa imechakaa sana kiasi kwamba mtu anapokuwa anadeki kunakuwa hakuna utofauti sana na vile ambavyo hakudekiwa. Kwa hiyo mabweni yalikuwa yanaonekana ni machafu muda wote kiasi kwamba walimu wakipita kwa swala zima la uongozi, yani viongozi wanaonekana hamjafanya swala lolote. Kwa hiyo ilikuwa ni kulaumiwa tu kulaumiwa, lakini bila kufikiria kwamba wakati mwingine miundombinu inasababisha. Lakini pia swala zima la umeme, miundombinu umeme, system ya umeme. Unakuta umeme ulikuwa unakatika mara kwa mara. Hivyo basi wakati mwingine umeme unaweza ukakatika usiku mpaka asubuhi haujarudi. Kwa hiyo wanafunzi huwa wanachelewa kuamka, au wakiwahi kuamka anakuwa hana nafasi ya kufanya usafi mapema kwa sababu kunakuwa na giza. Kwa hiyo usafi unakuwa haufanyiki effectively kama ambavyo ungefanyika kukiwa na umeme, kwa sababu wanafunzi wao wanawahi kuamka saa 11, taa zinakuwepo, kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwake kuona, kufagia na kumaliza usafi kwa wakati. Lakini pia hata sewage systems, yani miundombinu ya maji taka mara nyingi ilikuwa inaziba na tulikuwa tunaingia, sijui niseme tunagaramika au wanafunzi tunalazimika kuzibua wenyewe. Na hata kama sio kuzibua wenyewe, pia wakati mwingine tulikuwa tunasaidiwa na watu wengine wa nje. Hiyo nayo ilikuwa inaleta usumbufu kwa sababu wakati mwingine tulikuwa tunapewa adhabu kwa sababu walimu walikuwa wanaona kama tunafanya makusudi, labda tunaingiza mawe au tunaingiza vitu ambavyo vinaenda kuziba huko. Kwa hiyo kwa sasa masuala kama hayo hayapo tena. Lakini pia hata katika milango mingine ilikuwa mibovu, haina cha kufungia. Kwa hiyo unakuta inabaki wazi muda ambao nyie mnaenda prep time. Kwa hiyo ikitokea wizi wowote lazima viongozi mnakuwa responsible kwamba nyie mlikuwa wapi kwa wakati huo. Lakini pia hata swala la wizi kwa wanafunzi wenyewe, unakuta bweni tayari mlango haufungi. Kwa hiyo mwanafunzi anaweza kaingia katika wakati wowote akafanya lolote analojua mwenyewe. Na chochote kinachotokea bwenini, wa kwanza kuulizwa ni kiongozi ambaye uko ndani ya bweni. Kwa hiyo kwa sasa milango inafungwa vizuri kiasi kwamba kunakuwa na mfumo mzuri wa kuorganize mambo kwamba wote mko darasani, wote mmerudi bwenini, kwa hiyo hakuna matatizo ambayo yanaweza yakatokea.
Kama tunavyojua udhaifu wa mwanadamu katika baadhi ya mambo, na hasa kwa vijana hawa ambao ni wanafunzi, nitaka kujua, je, baada ya ukarabati huu wamejipanga vipi kulinda majengo haya ili yaweze kudumu kwa muda mrefu?
Baada ya ujenzi wa mabweni mapya, kuna taratibu au mipango ambayo tumeiweka kuhakikisha kwamba ubora ambao upo kwa sasa unaendelea. Na taratibu zenyewe ni kuhusiana na ratiba za usafi, ambapo tumepanga kuwe na usafi wa mara kwa mara ambao unafanyika katika namna bora zaidi ili kuhakikisha kwamba hakuna uchakavu wa miundombinu ambayo imejengwa kwa sasa hivi. Lakini pia umakini katika kusisitiza utunzaji wa vifaa, lakini pia na miundombinu yote kwa ujumla. Kwa mfano, kwa kila bweni husika, kwa namna ambavyo wanabweni walikabidhiwa bweni pamoja na kiongozi wao, vivyo hivyo wanapaswa kukabidhisha baada ya kumaliza uongozi, kiasi kwamba itakapotokea uharibifu wowote, wanabweni lakini na viongozi husika wanakuwa wanawajibishwa kwa tatizo lililotokea. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo watu wanakuwa makini zaidi ili kuepuka usumbufu ambao wanaweza wakaupata, wakati mwingine adhabu mbalimbali na vitu kama hivyo.
Kabla ya shule yetu kukarabatiwa, tulikuwa na utaratibu wa kukagua ili majengo yawe masafi hata kama machakavu. Tulikuwa na fomu, tulikuwa tunakagua na kuadhibu kwa bweni ambalo ni chafu sana na lile ambalo safi tunawazawadia. Lakini ilifikia muda tukaona hata wale ambao mabweni yao ni machafu hawafanyi usafi, tunawaonea kwa sababu ule uchakavu kama ceiling board unakuta humo kuna panya, labda ceiling board imetoboka, Sakafu haipo vizuri, kwa hiyo kufanya usafi inakuwa ni ngumu, kwa sababu wanaweza wakafanya usafi lakini uchafu ukadondoka kutoka juu ukadondoka pale chini, buibui nao wametanda humo. Kwa hiyo tukawa tunaona tunawaonea, ila sasa hivi kwa mabweni yalivyokarabatiwa, ili kuendelea kuyatunza yabaki kama yalivyo, tumeendelea tena na ule utaratibu, lakini kwa kusimamia zaidi, kwa tuna fomu zetu tunapita tunakagua usafi unaoendelea kama ili mabweni yaendelee kuwa bora kama yalivyo sasa baada ya kukarabatiwa. Kwa hiyo bado sasa tumeshaweka huo mkakati kwa tunakagua, tunaweka maksi. Mwisho wa siku tulivyopanga kama tutawazawadia wale walioongoza na wale wa mwisho nao tutawapa zawadi yao kulingana na kiwango chao cha usafi.
Oh yeah, we can do the yoga, yo, do the yoga, yo. Oh yeah, we can do the yoga, yo, do the yoga, yo. I seen you hit the gym, I see the fitness. You know how to stretch that your body. Your thighs and your hips got the firmness. And we can work out, pretty mommy, come. You got it, you got it. You got a body of a goddess and you know. You got it, you got it. You work hard for the body and it shows. You got it, you got it. 'Cause early in the morning, your body is calling. We can do the yoga, yo. In my apartment, or in yours. And if you're confused, make a toast. Yeah.
Yeah. Oh, I got it, I got it. I got everything that you need and know. I got it, I got it. Come and wake me up, baby, on the floor. Hey. We can stretch it out to the early morning. Oh, yeah. A little pain ain't never hurt no one. Pump me up until you're number one. Make it last tonight. Oh, baby, make it last tonight. Little pain ain't never hurt no one. Pump me up until you're number one. Make it last tonight. Oh, baby, make it last tonight.
In my apartment, and we can do it from the bed to the floor. I got it, baby, if you want more. Hey, it's here, Mr. Audio, yeah. Ademo Chana Chana. You got a body of a goddess and you know. You work hard.
Ukarabati huu wa mabweni umefanyika kupitia mpango maalum wa ukarabati wa shule za zamani nchini, ambapo kandarasi hii ya ukarabati wa mabweni haya umefanyika na Shirika la Nyumba la Taifa mkoa wa Dodoma.
Mradi wetu wa Msalato shule ya sekondari ukarabati tulianza mwezi wa 6 na ni mkataba wa shilingi milioni 900 na kipindi cha ujenzi ni cha miezi 4. Tumeanza mwezi wa 6 tarehe 20, miezi 4 mbele tunakuwa tunatakiwa tukabidhi huo mradi wa mabweni 8 ya Msalato shule ya sekondari. Still huu ni mwezi wa 8, lakini kwa 95% mradi umekamilika na wanafunzi wote wako kwenye mabweni, wameingia kwenye mabweni tayari kwa kuanza kutumika. 5% iliyobakia ni kwa vitu vidogo vidogo tu vya kuangalia hapa na pale, mahali ilipokuwa hapajaguswa, hapajafikiwa, tunapitia, lakini kimsingi mradi umekamilika. Na mradi huu tumepewa na TEA tukiwa na makampuni, ma consultants, washauri kampuni mbalimbali.
Shirika la Nyumba ni uteuzi kati ya mashirika ambayo yamechaguliwa na serikali kupitia taasisi ya elimu Tanzania inaitwa Tanzania Education Authority TEA. Kwa maana kwamba serikali ilipofanya uchambuzi wa shule hizi, kuzipitia, kufanya ule uchambuzi wa awali, Wakaamua kutoa tenda hizo kwa watu mbalimbali ambao hawakuweza kusaidia kujenga. Kwa hiyo sisi kwa bahati nzuri tukapata National Housing na wametufanyia kazi nzuri tena mpaka ya ziada. Kuna vitu vingine ambavyo havikuwemo kwenye kazi zao, lakini kwa kuona uzuri kwamba tumetengeneza hiki, kwa nini kikibaki kibaya, wametusaidia, wametuwekea namna nzuri ya kufunga net, wametusaidia kukarabati vitanda ambavyo vinaonekana vimechoka wakati wanaendelea na ukarabati kule madarasani, na sasa hivi pia wanaendelea kutusafishia makabati na kuyaweka vizuri. Kwa National Housing wamekuwa msaada kwetu, na tunashukuru serikali pia kwa kuwachagua National Housing kuja kutufanyia ukarabati mkubwa. Na tunaamini kwa phase zinazofuata, kwa sababu tumeambiwa hapa tuna phase 4. Phase inayofuata inakwenda madarasani, kuna phase itakayo kwenda bwaloni mpaka kufika nyumba za walimu. Tunatamani National Housing waendelee kupewa kazi hiyo.
Sasa hivi tunaenda madarasani, sihitaji kumuona mtu yoyote anazurura nje. Umeelewana? Viongozi wote wakusanye funguo staff. Tuko pamoja? Haya, mnaweza kwenda madarasani.
Asante.